Gilly Bonny Online TV.
Mimi pia nikiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, baraza hili ni moja ya chombo ambacho kitaweza kuniwezesha kuhakikisha kwamba ninatekeleza vizuri majukumu yangu. Kwa napenda nisisitize kuwa mikutano ya baraza la wafanyakazi itumike pia kujadili malengo na mipango ya ofisi yetu, ikiwa ni pamoja na maslahi ya watumishi. Na ni matumaini yangu kwamba kikao hiki pia kitajadili utendaji kazi wa kila siku wetu sisi ngazi ya ofisi katika kila idara, kitengo, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Lengo liwe ni kuboresha utendaji kazi wetu. Na katika hili nataka kusisitiza jambo moja ambalo nililiongea na management, wengine hamkuwepo. Kuna dhana kwamba TAMISEMI ni ngumu. Mimi sioni kama TAMISEMI ni ngumu, ila ni kwamba tuna majukumu makubwa ya kutekeleza kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, mtaa, kata, tarafa, halmashauri, wilaya na mikoa. Kwa hiyo kinachohitajika ni kila mtu kutimiza wajibu wake kama job description yake inavyompasa kutekeleza. Lakini kubwa pia tunatakiwa kujitathmini wenyewe. Siku umeingia ofisini, unaondoka jioni saa 10, saa 9:30, lazima ujiulize, hivi mimi leo nimefanya kitu gani katika kuchangia utendaji au utekelezaji wa majukumu yangu. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti wa baraza hili kwamba tutajadili pia utendaji kazi wa kila siku wa mmoja wetu, lakini kubwa jinsi ya kuboresha utendaji kazi zaidi. Lakini pia kuna swala la tija na maslahi, lazima viwe na uwiano ili kuwa na matokeo bora ya utendaji kazi, hususan kama tunataka kupata huduma bora zaidi kwa wananchi. Na ndugu zangu, ieleweke kuwa utendaji bora wa kazi unaongeza tija endapo tija ikiongezeka ni rahisi kwa serikali kuongeza maslahi ambayo hatimaye yanawawezesha watumishi kuishi maisha bora. Na ni matumaini yangu kwamba, na nimeona katika hizi siku 5 nilizokaa, kwa kweli ofisi ya Rais TAMISEMI ina watumishi wazuri na wanaojituma na wanaotambua wajibu wao. Na kwa kweli wengi mnafanya kazi kwa mnajitolea mpaka muda wa baada ya kazi, watu wanafanya kazi mpaka muda wa ofisi umepita. Kwa hiyo ni kubwa ni kuangalia tu kuboresha zile changamoto ambazo zipo ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi. Kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika katika kipindi kilichopita cha mwaka wa fedha hichi ambacho tunamaliza mwaka wa fedha 2020 na 21, baadhi ya kazi ambazo mmezifanya kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kukamilisha jengo la ofisi katika mji wa serikali wa Magufuli Mtumba. Hongereni sana, wengine tumebaki kwenye vibanda, lakini wenzetu wengine tulikuwa, maana tulikuwa huko, lakini wenzetu mmeweza kupata ofisi nzuri na kwa gharama nzuri naweza kusema. Lakini pia usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi wa majengo ya utawala katika mikoa, halmashauri, tarafa, kata, mitaa na vijiji, usimamizi na ufuatiliaji wa ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya kutoa huduma za afya. Kwenye hili Watanzania wataendelea kukumbuka na kuthamini mchango mkubwa wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuwezesha maboresho katika huduma za afya. Lakini pia kwa upande wa sekta ya elimu tumeona ongezeko kubwa la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza kutokana na sera ya elimu bila malipo, ikiwemo ongezeko la mapato ya ndani katika ngazi za halmashauri kutoka vyanzo mbalimbali, kwa mfano ushuru wa mazao, ushuru wa huduma, vibali, ushuru wa magulio na pamoja na masuala mengine ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya madarasa kwa shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo kwenye hili, wakati tunasherekea na kujadili mafanikio, ni lazima pia tuangalie changamoto ambayo inatukabili ya uhaba Wa watumishi katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu mwenyekiti, ninaamini pia kwamba mtatumia kikao hiki kujadili masuala ya hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na VVU, virusi vya ukimwi, virusi vya korona pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kwenye hili nilitaka kusisitiza kwenye NCDs, magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Sisi wajumbe wa baraza hili ndio tukawe mabalozi wa kwenda kuwaelimisha na kuwahamasisha wenzetu kuzingatia mfumo bora wa maisha, ikiwemo kufanya mazoezi mara kwa mara, kula vyakula vinavyozingatia lishe bora, pamoja na kujiepusha na matumizi ya pombe. Kwa sababu mambo ya baraza la wafanyakazi lazima pia tuzungumze pombe, unywaji wa pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, lakini pia tupunguze chumvi nyingi, mafuta na sukari. Vitu vitatu hivi tukiweza kuvicontrol, chumvi, mafuta na sukari, naamini tutakuwa pia na wafanyakazi ambao wana afya njema, hususani kujiepusha, hata kama unayo yale magonjwa, lakini pia utakuwa unaweza kujikinga. Lakini natambua kwamba baraza hili pia litazungumzia kuhusu uundaji wa vyama vya wafanyakazi, mwongozo kuhusu uundaji wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi, lakini pia mtajadili taarifa ya tawi la TUGHE, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu utekelezaji wa shughuli za tawi, pamoja na taarifa mbalimbali za idara ya utawala na management ya rasilimali watu, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo niseme kuna jambo jingine ambalo pia nategemea mtalijadili na ambalo nataka kulisisitiza ni suala la umoja na mshikamano baina yetu. Tuendeni tukafanye kazi kama timu moja, timu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa naamini katika majadiliano yenu pia suala hili mtaweza kulizungumza.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.